Mtazamaji wa Ayo TV, leo ngoma ya Anaolewa ambayo imeachiliwa leo ya kuwa ROSTAM imetukutanisha na wake zao, yaani namzungumzia mke wa Roma pamoja na mke wa Stamina ambao tunao leo kwenye exclusive interview na Ayo TV. Kuna baadhi ya mambo tutafahamu, kwa nini wao ndo wametambulisha wimbo, kwa nini wao wanafanya interview na si wahusika ambao wameimba, alafu ukizingatia wao pia si wasanii. Tunao hapa. Mambo
Safi.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina unafahamika nani tofauti na mke wa Stamina?
Veronica Peter.
Veronica Peter. Yule anafahamika. Mambo vipi Nancy?
Safi vipi?
Uko fresh?
Niko poa.
Sawa, tuanzie na Vero ambaye ni mke wa Stamina. Lakini kwa dada mwingine, mambo?
Poa.
Wewe ni nani?
Victoria.
Victoria ni nani katika hawa wawili?
Ni family friend, rafiki wa karibu na soon inaweza kuwa meneja wao. Wake zao, wake wa ROSTAM.
Unamaanisha kwamba wao kuna kitu watakifanya cha pamoja ambapo utakuwa unasimamia?
Yes.
Kitu gani?
Ni mapema sana kuweza kukitamka.
Okay.
Ila very soon watu wataweza kukifahamu.
Waume zao eh?
Ni mambo tu ya kijamii.
Okay. Waume zao wanaitwa ROSTAM. Wao wataitwaje kwa ujumla?
Bado tunatafuta jina.
Okay. Na kitahusiana na mziki, maisha binafsi au nini?
Hapana, sio mziki kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anapenda mziki hapa. Mambo tu ya kijamii.
Okay. Mama Stamina, kwanza mambo vipi maisha ya ndoa na binafsi, sasa unakuja kwenye mziki?
Maisha ya ndoa ni safi na hii taswira nyingine ya kwenye mziki pia ni nzuri.
Okay. Uliwahi kuwaza iko siku moja utaingizwa huku na mume wako na ukaja ukafiti?
Hapana, sijai kufikiria hicho kitu.
Okay.
Ya, kimekuwa kama ni surprise kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, Nancy, tuanzie kwako. Ni nini kimepelekea nyinyi kuitambulisha ngoma mpya ya waume zenu?
Kwanza kabisa wenyewe wapo wako Zanzibar wana shoot video yao. Alafu kama wake tunagawana majukumu na waume zetu. Kwa hiyo wakati wao wanaendelea kufanya shughuli nyingine, sisi tunaendeleza gurudumu la burudani. Kwa hiyo tunaendeleza na sisi kutafuta hela kwa njia nyingine. Unajua mume wangu ni Mpare, kwa hiyo sisi Wapare tunaijua sana hela. Kwa hiyo tunagawana majukumu, huyu anatafutia huku, mimi natafutia huku. Tunategemea mziki utuingizie hela ya kula. Tunategemea mziki watoto zetu wasome. Kwa hiyo ndio maana niko hapa leo kutambulisha nyimbo.
Okay. Sawa, hapo hapo niongezee moja kabla sijakuacha. Kuko kuwa connect sasa nyinyi wawili, wewe na huyu, ili mfanye hilo. Hiyo idea ilikuwaje?
Ilikuwa rahisi kwanza. Kwa sababu huyu binti tangu ameingia katika familia ya ROSTAM amekuwa kama mdogo wangu, family friend. Kwa hiyo ni rahisi sana kutuconnect mimi na huyu binti kwa sababu muda mwingi niko naye na muda mwingi anahitaji ushauri wangu kuhusiana na maisha ya kawaida. Sababu ni mdogo sana, nimemzidi miaka mingi sana.
Miaka mingapi?
Miaka kama 6.
Okay.
Kwa hiyo mdogo wangu kabisa. Ni kitu rahisi sana na mwendo sana. Vero uko wapi? Njoo mdogo wangu. Kwa ni kitu rahisi kwangu.
Okay. Sawa, Veronica, mlivyoambiwa wimbo unatoka, kipi special ambacho mlikuwa nacho mkasema hebu ngoja na sisi kweli twende, huenda kikasaidia? Yani taarifa zile, kupewa taarifa labda wimbo umerekodiwa wapi, umehusikaje, yani hivyo vitu vya namna hiyo. Mlikuwa mnafahamu kwamba ni wimbo umerekodiwa wapi? Ilikuwaje taarifa yani mpaka mtu anapokuja kutoa wimbo wake anajua historia yake behind. Wewe historia ya wimbo ikoje?
Historia ya wimbo nao tangu wakati wanaanza yani ile idea ilipoanza kuja, aliniambia kwamba sasa hivi mke wangu nataka nibadilike kidogo. Kuna kitu nataka kufanya kiko hivi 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 na hivi, unaonaje? Kwa hiyo nikawa namsupport mpaka inaanza kutengenezwa demo, akarudi ikatengenezwa nyimbo yenyewe. Na pia idea niliipenda, ni kitu ambacho kiko tofauti sana kwa ROSTAM. Wamekuja tofauti, nilipenda hicho kitu na ndio maana naweza kuwa support kwa hichi kitu kiko tofauti. Wamekuja kwa style nyingine tofauti. Tushazoea kwamba wana rap sana, wazee wa kufoka, wanafoka. Kwa sasa hivi wamekuja kwa style ya kuburudisha, kisherehe sherehe, harusi harusi, yani hivyo. Pia na nimependa mazingira ya ile nyimbo Uswazi Uswahilini, kwa hiyo wameweza kuyavaa. Ni nyimbo ambayo iko vizuri, inamuelezea binti ambaye ni mcharuko wa mtaani, ana tabia za ajabu ajabu, lakini ameweza kupata mwanaume na ameolewa. Ikiwa tunaona kuna wasichana ambao wako smart mtaani na hawapati wanaume. Kwa hiyo inafunza kwamba ndoa ni kitu ambacho yani umepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kama ulipangiwa utaolewa, ni bahati.
Ni riski ile unapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani haitegemei yuko na mapungufu gani, hata kama ni mwendawazimu, ni kilema, mapungufu yako hayo mtu anaweza akakupenda kutokana na hayo mapungufu yako na ukapata ndoa kutokana na hayo mapungufu yako.
Okay. Sawa. Na mle ndani kuna baadhi ya watu wameimba. Tumeona kwenye title wameshirikishwa sijui Rihama Ali, lakini pia kuna watu wengine wengi. Hatujawasikia kwa kuimba na hata kwenye kuona kwenye video tujaona kama wanaimba fulani. Wamehusikaje?
Kwa hilo swali sitoweza kulijibu, watakuja labda kuelezea wenyewe.
Okay.
Ya sijachimba
Na sio unafahamu Rihama kashirikishwaje mle ndani?
Vidokezo katika nyimbo.
Okay.
Kama Rihama amesikika pale mwanzoni akiongeongea yale maneno zinapita pita mwanzoni. Wale wengine ni wale wanaoshiriki katika viitikio. Kwa kila mtu ana sehemu yake amepita, ndio maana umeona wote wameorodheshwa pale.
Okay. Unafahamu kwa nini pia amehusika Nisher kwenye video?
Nafahamu kwa sababu katika video alikuwa anatakiwa watu wawili, kama si Nisher ni Rihama, ambao wanaonekana kwanza Nisher ana ucomedy na ana uswahili katika video zake nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji Mwajuma, yani avae ule Mwajuma uswahili. Kwa hiyo tukimtoa Nisher, labda ni Rihama ambaye anaweza akavaa ule uhusika. Kwa hiyo zaidi tulimpendelea Nisher kwa sababu Nisher tungefurahi zaidi kama kilichotokea, yani tumecheka, yani ukiangalia ile video unacheka kwanza ukimwangalia yule Nisher. Kwa hiyo ndio tulichokuwa tunakihitaji. Mtu akiangalia acheke, afu pia amuone Mwajuma yule ambaye tumemwongelea, Mwajuma fulani mcharuko, ndio kile ambacho kimetokea na ndio maana tulimchagua yeye.
Video imekosti gharama ya shilingi ngapi?
Sifahamu kwa kweli kwa sasa hivi. Labda nikae chini nao niongee nao ni discuss ndo nitajua. Kwa hiyo ni vyema kwamba tungesubiria wakaja wakatuambia wenyewe, au meneja wake tumtafute anaweza akatupa jibu.
Sawa. Kwa nini wa kutamani kusubiri wao waje waitambulishe, aidha wangekuwa na taarifa nyingi zaidi?
Mgawanyo wa majukumu kama nilivyosema mara ya kwanza. Tulipenda tuitambulishe nyimbo yetu Jumanne na hatupo. Sasa kwa nini tusubirie tuwepo wakati nyewe wewe ni mke wangu na unaweza? Nancy simama bwana, unaweza. Fanya hili jambo na itakuwa poa.
Okay.
Mchukue mwenzio nenda naye. Fresh ndio hivi tumekuwa hapa.
Hamna kuna taarifa nyingine labda mmeziriwa kwa sababu ni wimbo umekaa kikike. Yaani ile kuolewa na olewa olewa ni mambo ya ki wanawake fulani Kiswahili ni Uswahili, yani vitu vya namna hiyo yani.
Ile nyimbo kabla tujaambiwa kuitambulisha, mimi niliipenda binafsi na nilitamani kuja kuitambulisha mimi kwa sababu niliona ina maudhui ya kike kike. Nikatamani nije mimi ndo niitambulishe. Lakini walikataa awali. Lakini kitu kikipangwa kimepangwa. Mungu naye akasema nyie hebu nendeni Zanzibar. Afu watoto ndo waende. Kwa hiyo ndio maana sisi tuko hapa saizi.
Okay.
Pia maudhui yametufanya tuwepo hapa. Pia kusaidia kazi yao, kusupport. Yaani mimi nilisema niko tayari kumsupport mume wangu kwa muda wote, kwa njia yoyote. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kazi.